Uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Today, ni tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 ambapo tupo katika ile wiki ya mwendelezo wa usalama barabarani, na leo hapa moja kwa moja tupo mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini B, maeneo ya Mahonda. Lengo ni kuendeleza mafunzo ya usalama barabarani, na leo kwa bahati njema kabisa mafunzo haya yanatolewa moja kwa moja kwa madereva pamoja na makondakta, lakini pia wanapatiwa wale wamiliki wa vyombo hivyo vya daladala. Lengo ni kuhakikisha kwamba usalama barabarani unazidi kuendelea, kwa sababu ajali barabarani, bila ajali barabarani hilo jambo linawezekana. Hadi tamati, langu jina ni Seif bin Barok.
Zanzibar bila ajali inawezekana, na wataalamu wanasema kwamba asilimia 90 na zaidi ya ajali za barabarani zinatokana na uzembe, aidha utaufanya wewe ama atafanya mwingine. Umeondoka gari lako hujacheki mipira ikoje, wewe unatoka unakwenda, hujacheki breki zikoje. Na mimi kwa bahati wakati nasoma kilimo, haya mambo ya mechanization nimepitia vizuri. Unapotakiwa gari lako ukitoka ucheki kila kitu, maji, breki, lakini tunafanya hayo asubuhi, mambo yamekucha, tunaingia mbugani. Na humu wa matajiri si tupo hapa kwa magari au sema dereva tu. Madereva. Dereva maana ile ndio ajira yako, lazima uienzi, uitunze kwa sababu unapatia chejio. Lakini na tajiri anategemea kwenda pale pale. Lakini leo gari umekwenda, umeigonga, mmegongana, sina lala gari hiyo, unapata pesa wakati huo. Kwa hivyo niombe sana madereva, nawapenda sana. Na madereva tunawategemea nyie mtusafirishie watu wetu. Zanzibar sasa imekuwa nyembamba, ukitoka mjini mpaka Nungwi muda saa moja umefika. Lakini zamani kwa kutoka mjini mpaka Nungwi ni mtu anatoka asubuhi, ruti mara moja kazi imekwisha. Leo hii tunahitaji mara tatu mara nne. Kazi zinafanyika vizuri, maendeleo tunayaona. Kwa hivyo niwaombe sana madereva, tutumie mafunzo haya katika kuona kwamba kwanza tuna control sisi wenyewe hali zetu na kipato chetu ndio ajira yetu hii. Serikali inaposema inatangaza ajira kwa ilani ya uchaguzi wa sisi ajira 300,000, si kama ruhusa serikali. Nyingine zinatoka katika sekta binafsi. Sekta yetu tunaitegemea sana, na ndio maana serikali imechukua hatua zote kuona kwamba sekta ya usafirishaji ni muhimu mno, inasaidia katika kuboresha au kuendeleza maendeleo ya nchi hii. Kuna wafanyakazi mkoa huu umebarikiwa mambo ya utalii, wafanyakazi wengi wa mahoteli wanatoka mjini, ama sivyo? Wanataka wawahi kule wafanye kazi, watalii wanahitaji huduma, bidhaa zinataka zipelekwe kule. Kwa hiyo utakuta sekta yenu ni sekta ambayo inachangia katika maendeleo ya nchi hii. Tukiifanya vibaya, itafika pahala hata hawa watalii watasema, ah, njia ya kwendea Nungwi, ya kwendea Kiwengwa, ya kwendea Paje, nitaje na kwetu kidogo huko, haiko salama sana, tutatisha watu. Lakini wanakuja, wanajua madereva wafuata taratibu zao, wanakwenda mwendo unaostahiki, haya mambo yatapungua. Sasa wazee wangu, mimi kazi yangu ya kufungua, lakini nasaha zangu kwenu, serikali inaongozwa na Dr. Mwinyi imeandaa miundombinu mizuri, alama zimo barabarani, na sisi madereva katika kuyaenzi hayo, basi lazima tufuate masharti na taratibu ziko pale. Kama kuna pahala kuna tatizo, basi tuambizane katika sekta zetu hizo husika. Kuna tabia wakati mwingine najua inawakera madereva. Kuna baadhi ya maeneo watu wanaweka matuta, anaamka mtu asubuhi kaweka matuta, hajaweka alama. Dereva wanakuja, utajua kuna kitu gani hapo. Sasa na haya nayo kwa upande wetu kama wasimamizi wa serikali, kukaa na mamlaka husika hizi. Siku moja nilikwenda kwenye eneo moja pale Mategwe, no, pale Mchangani, kuna mtu kaweka matuta, umeomba kibali ruksa? Ah, sijaomba kwa sababu hapa juzi kaugua mtu kafa na ikatuta. Sasa kama hivyo matuta kwa kila pale matuta, tuta linawekwa halina viwango, na mara nyingi matuta yakiwekwa gari ikipita tatizo. Kwa hivyo hili kwa upande wetu na watu wa usafirishaji, hali ya kwenu.
Yeah.
Kwa hiyo tujitahidi pale ambapo panahitaji matuta tuweke matuta, na tukiweka matuta tuweke matuta ambayo yana viwango.
Ili wenzetu nao tusipate kuwalaumu kama madereva wanakwenda mbio. Kwa hiyo hili sema nilizungumze, tumechukua upande wetu, lakini kwa upande wenu na nyinyi yale ambayo yanastahili kuyafuata, mafunzo tupatiwe, alama za barabarani tuziheshimu.
Kutoa mafunzo ya sekta ya usafirishaji, na mwaka 1982 kikahuishwa na kupewa dhamana ya kufundisha na kutoa taaluma mbalimbali kwa ngazi ya diploma, degree na hata masters katika sekta ya usafirishaji. Kwa ufupi tu, kwa sasa chuo kina idadi ya wanafunzi wasiopungua 18,000. Na katika kuboresha na kuimarisha sekta ya usafirishaji, maana yake ya usalama, tulianzisha kituo cha kikanda cha umahiri katika usalama barabarani ambacho tumeendelea kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri elekezi katika sekta hii. Na ni mwezi wa kwanza tu tulikuwepo hapa Zanzibar kwa kushirikiana na wenzetu wa ZATSA katika kutoa mafunzo ya ukaguzi salama wa barabara. Tulikuwa na tulifanyia pale Mwalimu Nyerere, na tunashukuru tena ZATSA wametupa fursa ya kushiriki tena katika kutoa elimu katika wiki hii ya Nenda kwa Usalama. Tunaona dhamira ya dhati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutoa elimu na kuhakikisha wananchi wake wako salama. Na sisi tuko tayari kushirikiana vizuri na tumepokea wito pia na tuko tayari kuendelea kutoa elimu. Leo tunatoa elimu kwenu watu madereva na makondakta kwenye husu masuala ya udereva wa kujihami, sheria za barabarani, udereva bora na kanuni za barabara. Baada ya kusema haya, naomba nitumie nafasi tena kuwashukuru na niwaombe tu tuendelee kuwa wasikivu ili tuweze kuwa salama katika barabara zetu.
Tupo kwenye maadhimisho ya siku ya usalama barabarani. Katika maadhimisho haya, Mheshimiwa DC, tumekuwa na shughuli mbalimbali. Moja katika shughuli hizo ni kutoa taaluma kwa watumiaji wote wa barabara kulingana na makundi yao. Waliokuwepo leo hapa ni madereva na makondakta pamoja na viongozi ambao wanashughulika na magari ambayo yanatoa huduma. Lengo kubwa ni kukaa nao kwa pamoja, kuwapatia elimu, kubadilishana uzoefu, lakini hatimaye lile lengo la matumizi salama ya barabara lifanikiwe. Barabara ina miko yake, ina taratibu zake. Inaaminika kwamba tutakapokuwa tumezifuata basi barabara itakuwa salama, lakini tukiacha hayo yote, basi barabara inaweza ikawa moja kati ya majanga makubwa kwa upande wa binadamu.
Ambayo itawasaidia kwa ajili ya kufanya suala zima la kusafiri barabarani liwe salama.
Na ili tuepushe ajali za barabarani. Tukiona zebra, tukiona alama yoyote ya barabarani inastahiki, tuepuke na ajali.
Mrakibu wa polisi Lamek Alfred Karoje ni RTO mkoa wa Kaskazini Unguja. Katika hii wiki ya usalama barabarani ambayo inaadhimishwa hapa Zanzibar, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza katika tunapokuwa tukitekeleza majukumu yetu ya usalama barabarani kwa madereva. Na changamoto kubwa kabisa naona ni uendeshaji wa mwendo kasi, kwamba madereva wengi mara nyingi wamekuwa wakiendesha vyombo vyao kwa mwendo kasi, na kwa kuwa mwendo kasi ndio sababu kubwa inayosababisha ajali, tena ajali ambazo zinakuwa ni zinaleta madhara kwa wale wahusika wa ajali, basi mara nyingi tunalichukua lile kundi na Kitu cha kwanza kabisa, kama siku hiyo tutakuwa hatujaenda kwa ajili ya kuwakamata, kwa sababu kuna vifaa ambavyo tunavitumia kama speed radar, basi tunaweza tukamuita yule dereva tukamwambia kwamba kwa hakika huu mwendo unaotumia kuendesha chombo hiki ni hatari sana. Kwa hiyo jaribu kutumia mwendo ambao ni mzuri, na hasa unapokuwa katika maeneo ambayo wanapita watu au kuna shughuli zinaendelea. Kwa hiyo mojawapo ya mambo ambayo tunatumia ni kutoa elimu, lakini kwa pale ambapo tunaona kwamba kwa hakika hawaelewi, basi tutaweza huwa tunatoa adhabu kwamba tukimkamata na amezidisha sana spidi, basi anaandikiwa fine ambayo atatakiwa kuilipa ndani ya siku ambazo zimeainishwa kisheria. Lakini pia kuna watumiaji wengine wa barabara ambao katika wiki hii wamepewa elimu. Kwa mfano wanafunzi ambao pia ni kundi ambalo ni hatarishi wakati wa kutumia barabara. Tumepita kwenye maskuli, baadhi ya maskuli kwa ajili ya kuwapa elimu ambayo itawasaidia wanapokuwa wakitumia barabara, basi wawe katika hali nzuri. Lakini kuna makundi mengine, kwa mfano kuna kundi moja ambalo limeachwa sana, lile la wanaoswaga ng'ombe. Kuna magari yanaitwa magari ya ng'ombe huku Zanzibar. Kuna ng'ombe anakuwa amefungwa nira alafu akawekewa mkokoteni akawa anaburuza. Lile nalo ni kundi ambalo linatakiwa lipewe elimu, na mara nyingi huwa tunawapa tahadhari kwamba wakati wa jioni, kwa mfano inapofika saa 12, kundi hili au watumiaji hawa wa mkokoteni basi waache, kwa sababu inakuwa hatari sana, kutokana na kwamba kile chombo ambacho kinatembea barabarani hakina reflectors, hakina stop lights wala hakina taa, kiasi kwamba watumiaji wengine hawawezi kugundua kwamba kuna kitu fulani kiko barabarani. Kwa hiyo tunawapa elimu kwamba basi inapofika muda wa jioni kwamba mwanga umepungua, basi wasikae, wasitumie vile vyombo barabarani, kwa sababu ni hatari kwa maisha yao, lakini ni hatari kwa maisha ya watumiaji wengine wa barabara.
Nawaomba madereva wenzangu na makonda wenzangu, ili tukiwakuta wanafunzi, japo hujachukua wanafunzi watano sita, japo kuchukua wewe wanafunzi wawili itakuwa kushawasaidia ili kuharakia kuhitaji masomo na wao pia.
Kwanza kwa jina naitwa Musa Haji Faki, dereva gari ya Matemwe. Mafunzo nimeyapata na nimesikiza vizuri sana, na mafunzo yamenifaidisha kwa nafasi mbalimbali. Tuseme kwanza, nimefaidika, kuna baadhi ya mengine nilikuwa nishasahau nikiwa kama dereva nilipata mafunzo kutoka chuoni, mengine nilikuwa nishasahau, lakini hapa leo nimekumbushwa na nimefaidika sana na mafunzo. Kwanza kuna baadhi ya alama nyingine nimezisahau, leo hii nimezijua tena. Mafunzo naamini itanifikisha mbali sana, na nitazidi kuyafuatilia na nitazidi kuyakumbuka baada ya kukumbushwa hii leo. Naiahidi kwa serikali ama kwa binadamu wote kwa ujumla, naahidi kwamba sheria naifuata mimi kama mimi, au wachana mimi sheria naifuata, na madereva wote nawaahidi sana tuifuate sheria, au nawasihi tuifuate sheria kama tunavyoelezwa.
Na kama ulivyoweza kumsikia mgeni rasmi katika siku ya leo na kusisitiza madereva kwamba wadumishe usalama barabarani na kupunguza mwendo ili kuweza kudumisha usalama huo barabarani na kuhakikisha maisha ya watu yanazidi kudumu na kuendelea kuweza kuimarika na kujenga taifa kwa jumla. Tuzingatie sheria za barabarani ili kupunguza ajali. Madereva hao wameweza kusisitizwa katika siku hii ya leo hapa, na kama ambavyo umejionea usalama huu na umeweza kufundishwa kwa kutumia vitendo kabisa. Mara tu pale ambapo inapoweza kutokezea ajali kwa bahati mbaya, basi aweza kumgonga abiria wake ama kumgonga raia, kitu gani ambacho aweza kukifanya ni kwa kutumia vitendo kuweza kumsaidia huduma ya kwanza ili kuweza kumrejesha hali yake ya afya ama kumrejesha uhai wake ama kutambua kama mgonjwa huyo tayari ameweza kufariki na sio kukimbia baada ya kugonga kwa ama kupata ajali hiyo. Langu jina ni Seif bin Baruk na hii ni Zanzibar Today.